Bado nani? Yanga wameendeleza ubabe wao huko Singida mara baada ya kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Dodoma Jiji katika mchezo uliofanyika jana Jumanne katika uwanja wa Liti uliopo mkoani humo. Ni Fiston Kalala Mayele ndiye aliyepeleka kilio kwa walima zabibu hao mara baada ya kufunga mabao yote mawili aliyofanikisha kuipa Yanga pointi 3 muhimu na kukwea hadi kileleni. Mayele alifunga bao la kwanza katika dakika 41 akipokea krosi kutoka kwa Tuisila Kisinda ambaye naye alipenyeza pasi matata na mlinzi wa kati wa Yanga Dickson Job. Dakika ya 67 Mayele alifunga tena bao la pili akipokea pasi nzuri kutoka kwa winga Dennis Nkane ambaye aliingia kipindi cha pili akichukua nafasi ya Tuisila Kisinda. Ilibaki kidogo tu Mayele atupie bao la tatu katika dakika 81 mchezo ambapo alikosa nafasi ya wazi akiwa peke yake na kipa na kupiga shuti jepesi ambalo lilipita sentimita chache na lango la Dodoma Jiji na kutoka nje. Ushindi huo muhimu kwa Yanga unarudisha kileleni mwa msimamo wa ligi mara baada ya kufanikiwa kufikisha pointi 29 baada ya kucheza mechi 11 akilingana na Azam FC, lakini Yanga wanabebwa na utofauti na mabao ya kufunga na kufungwa. Yanga baada ya kumalizana na Dodoma Jiji wanatarajia kuwa nyumbani katika uwanja Mkapa Novemba 26 kukipiga dhidi ya Mbeya City.